Amekunywa.
Amekunywa.
Nini?
Haya, twende hivi basi, twende hivi.
Amekuja tumsaidie.
Nini wewe?
Twende hivi mpaka kwa nyumba mahali usaidiwe.
Huyu amekunywa, amekunywa kweli kweli.
Ah, mimi sijalewa kaka, usikie, wasikia?
Uko sawa? Mm.
Sijalewa. Hebu niambie mwatakaje? Mzima.
Umenipigia, nimefika.
Akina, mbona unatafutwa sana kwa simu hivyo?
Sipatikanangi haraka hivyo.
Kwa nini?
Hiyo ndio kawaida.
Yaani juu mambo yako ukifanya inaendanga sawa, sasa hata unanga haraka.
Unajua watu ni wengi.
Watu ni wengi na kweli kazi yako ni mzuri.
Yeah.
Unaona mimi hiyo siku si nilikuambia mzee alikuwa hayuko kwa nyumba.
Ah, habari bwana.
Sasa hii ndio huyu.
Karibu sana kwa Bob. Yeah.
Mambo vipi? Rada ni gani? Johncena Silver, kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe. Mambo vipi? Johncena Silver TV, kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe. Huyu mnamjua?
Mwani
Mlevi, mlevi mwenyewe. Niliona ile siku ulikuwa umelewa mbaya.
Ah, sasa hii niliacha.
Uliacha kabisa.
Ah, sitaki mambo ya ulevi.
Kabisa. Ni nini ilikuwa inafanya?
Ile stress iliisha, kila kitu iliisha.
Kabisa.
Eh, sasa hii niko sawa. Unaweza jua ni mimi.
Hebu njoo usimame hapa. Hata unajua sikuoni kama ndo na umeng'ara leo.
Ehe.
Umedunga.
Ah, nakwambia.
Uko na husband, Abi.
Eh?
Uko na nani?
Nakwambia hiyo siku huyu ni bebe wangu.
Unampenda.
Nampenda ile wakati tu ni venye sijui ilikuwa mashetani nini.
Ni stress, depression.
Stress, nilikuwa nalewa vibaya, sijai lewa hivyo.
Nilikuwa nasema ukilewa unasahau, lakini ukipombe ikisha kwa kichwa shida zinarudi.
Kisha na kuniko zinarudi kila kitu. Sasa ndio maana ilikuwa inabidi nilewe, nilewe, nilewe. Ndio hiyo kitu. Nilikuwa nikitoka asubuhi mpaka saa 6, saa 6 ya usiku nikikuja nalala 5 hours, 4 hours hivi usingizi, stress zimeenda hivyo.
Pombe.
Lakini nashukuru saa hii niko sawa kabisa.
Uko vizuri. Ila wakati mzee alikuwa
Hapana, hakukuwa, nilikuwa nikiingia kwa nyumba hivi. Sina kuambia nilikuwa nimerudi pesa yangu.
lakini
Sina kila kitu, sina pesa, nimeenda nimefanya kazi. Hiyo kazi venye inakuanga ngumu, yani unachoka huko Saudi, si unaelewa. Nimefanya kazi narudi sina pesa, nikiingia kwa nyumba hivi hakuna kitu. Aya bwana hayuko. Nikifika kwa mlango hivi nimependuka narudi kwa mlango ya pombe. Lakini saa hii hapana, saa hii niko sawa, naona maisha niendelee, naona tuko sawa.
Sasa hiyo umerudi.
Eh, nimerudi.
Umerudi kabisa. Alikuwa anakupea stress.
Huyu ndio bwanangu.
Alikuwa ananipea stress nimerudi. Ya, nimerudi.
Unalewa mbaya hata wewe unywi.
Ah, mi sinywi.
Lakini mwanaume anakosa anywi, wewe unakunywa. Hiyo ni aibu.
Ni yeye ndiye alifanya, alisababisha hiyo. Alikuwa ameenda wapi kwanza? Kwani ulikuwa umeenda wapi babe?
Nilikuwa nimeenda kazi.
Kazi na zile pesa nilikuanga na kutumia ni pesa gani ulikuwa unakosa?
Sasa pesa najua ya kutumia ilikuwa mingi sasa inabidi pia mimi nitafute kazi.
Hizo pesa zote nilikuwa nakutumia haki mpaka mimi mwenyewe nimerudi nikijua nikakwambia ujenge ploti nikikuja tunakaa tu hakuna mwenye anaenda.
Alikuwa na pesa yako
Imagine hakuna, kila mwezi nilikuwa namtumia. Nilikuwa namtumia 20K imagine. Na nimerudi hakuna kitu amefanya, pesa hakuna, kila kitu kwa nyumba, mpaka vikombe kwa nyumba hakuna.
lakini amerudi na mmemsamehe.
Lakini saa hii amerudi juu niliona tu tulitoka mbali.
Pesa alipeleka wapi?
Ulipeleka wapi pesa babe? Hizo pesa nilikuwa nakutumia.
Pesa zingine nilikuwa nalipia watoto shule, zingine
Mm.
Watoto gani?
sasa natumia kwa nini kufanyia kazi.
Na sasa
Kanunua ng'ombe. Si ako na ng'ombe moja, hiyo ng'ombe ndiyo
hiyo ng'ombe kwa hizo pesa zote tu, hiyo ng'ombe moja.
Na ni ya grade, sio unaona siko nani hapo.
Okay, haina sawa, lakini mi shida yangu ilikuwa bora ya arudi.
Inatoa maziwa.
Niko sahi niko sawa.
Huyu daktari ukuja usikie.
Waliniambia ni mambo na shoshi shoshi, lakini mambo na shoshi, si unajua huwa watu wa ukoo waliniambia ni mambo ya shoshi ndiye anafanya atoroke kwa boma. Lakini kuna siku nilikuwa na daktari akaniambia nifanye sijui shoshi amefanya nini, kuna vitu anaongea kuhusu huyu. Sasa huyu akiingia kwa nyumba hivi hataki kuona kwa hiyo nyumba, hawezi kaa pesa.
Na wewe kuna kitu ulifanya shosh? Ni shoshi ama shoshi?
Ni shosho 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 shosho.
Shosho. Mokoro.
Mkoro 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 ni mad ehe eh.
Oh, mokoro mokoro. Mokoro mokoro. Eh, moko?
Shosh sasa sijui nilimkosea nini.
Eh.
Nataka niliambiwa niende kuomba shosh msamaha.
Haizimi, niko na ingine, niko na mingi. Eh.
Niseme niende niombe shosh msamaha. Bwana arudi, maisha iendelee. Hiyo ni mambo ya ukoo. Sasa naona saa hii maisha si mbaya. Huyo daktari tangu akuje hapa hiyo siku Hiyo siku na nilikuwa mavitu, nilikuwa nimelewa manzi.
Zilikuwa zimeshika.
Ah, nilikuwa zimeshika. Unasikianga ile wimbo nasemanga ikishika sana. Ilikuwa imeshika bana. Nilikuwa mavitu manzee, lakini saa hii hata ukinipea pombe hivi siwezi.
Una
Ai, hapana. Bora huyo amerudi kwa nyumba anaingia saa 10, mimi saa hii sina shida. Ama bebu utatoka tena?
Ah, sitatoka tena.
Kai na isikuwe utoke tena, but zile vitu niliambiwa ziliisha. Kumbe huyo daktari wako ni wa ukweli.
huyo hapo, yule amejificha wapi?
Alinisaidia.
Ndio yule.
Alinisaidia si uongo.
Ndio yule.
Aliniambia nipelekee shosho yangu sukari nini, ataniachilia, ataniachia msamaha.
Kuja. Umeitwa? Mwambie asante.
Daktari kuja, hata kama ni kitu ndakupea.
Mwambie
Kuja tu nakutolea tu shukrani tu.
unampea kitu gani?
Si ile ya bwanangu, hapana.
Unataka kumpea sio ile ya bwana kuja.
Hapana. Huyu daktari alinisaidia, hata sikuwa naamini hiyo siku kama hizo vitu zinaweza isha.
Akuja. Ah, kuja kidogo amekuita.
Kwani huyo daktari si ukuje tu nikuambie tu asante na.
Acha akuje. Anaogopa kamera.
Sasa daktari, habari ya leo?
Mimi ndio huyu.
Uko mzima?
Umenipigia nimefika.
Akina, mbona unatafutwa sana kwa simu hivyo?
Sipatikanangi haraka hivyo.
Kwa nini?
Hiyo ndio kawaida.
Yaani juu mambo yako ukifanya inaendanga sawa, sasa hata unanga haraka.
Unajua watu ni wengi.
Watu ni wengi na kweli kazi yako ni mzuri.
Watu ni wengi ya.
Unaona mimi hiyo siku si nilikwambia mzee alikuwa hayuko kwa nyumba.
Ah, habari bwana.
Sasa hii ndio huyu.
Karibu sana kwa boma. Wewe ndio unanikaribisha ama mimi ndio nakukaribisha?
Ah, ni mimi.
Ah, ni mimi juu mimi ndio nimeshinda huku haupatikani. Ndugu yangu. Boma ni yako, usiogope. Hata kama hali ni ngumu, nitakusaidia, kuna kazi unaenda kupata.
Sawa sawa. Sawa.
Kazi inakuja kwa fujo yenyewe itakutafuta hata hutatafuta. So madam, umepanga nini?
Mimi nilikuwa tunakutolea shukrani. Hiyo siku si nilikuambia venye nilitoka kazi Saudi, sina pesa, bwana ameenda. Si unikumbuka hiyo siku nilikuwa nimelewa mavitu, nilikuwa kila siku.
Mambo yake yanaenda kuwa sasa. Nilikuwa nimekwambia shosho ndio kuna shida.
Uliniambia ni mambo na shosh.
Ulifanya vile nilikwambia?
Uliniambia nipelekee shoshi sukari nimwombe nini, ataniachilia maisha yangu itakuwa. Sasa hii naona kuna mabadiliko kabisa, kumbe ninaona wewe ni daktari mzuri.
Amekubariki na atakubariki kabisa.
Sitaikusahau. Amenibariki. Asante. Aki nilimpelekea tu hiyo sukari. Hata si vitu mingi, kumbe nimejua dawa yao watu.
Endelea kumkumbuka.
Ndawa gani?
Pata kitu unamsurprise hiyo
Ulipeleka nini?
Au dawa yao si ni sukari tu, bora akunywe chai.
shosho.
Sikuwa najua. Kumbe na maisha yangu inaendelea kuharibika, kumbe hata ni dawa kidogo tu.
Hataki mambo mingi. Hainanga maana.
Ni ile tu ilikuanga mdomo ameona uko na pesa hujamkumbuka, lakini sasa siku moja venye uliniambia hivyo, kumbe hiyo ndio dawa yao. Akaleta mdomo mzuri, kesho yake bwana akakuja. Imagine saa hii naingia kwa nyumba saa 10.
Kuna kitu kingine ungependa nikusaidie?
Kitu ingine? Ni ile tu asiye
Kwanza shukurani yangu iko wapi? Huko tume, ilifaa utume, sasa umengoja tena nirudi huko.
sini, daktari niko na namba yako ama nataka saa hii, acha tu nikitoka hapa hivi naingia hapo kwa M-Pesa. Si niko na namba yako na wakati
Huyu atasima simu.
Huyo atakutumia.
nimekuita
Atasima simu.
Lazima atume.
Ndugu yangu, sasa mimi ndadai huyu sasa.
asiwezi yenye umenifanyia.
Sasa sijuzi ulimtumia.
Yenye umenifanyia.
Ndadai mzee. Bwana sumulipia.
Hapana, huyu hata asipolipa mimi mwenyewe
Mkumbuke yenye mkumbushe yenye
Amekugharamia sana.
ndalipa.
Wewe ndio utasimama.
ulimtumia juzi, mkumbushe.
Na juzi yenye nilikuwekea hata haukujua na sikukuuliza.
Huko sema.
Credit sasa dada yangu, credit.
Credit nikitoka hapo hivi na kuwekea credit saa hii ya 100 kwa yenye umenifanyia. Aki sikuwahi amini kama yani wakati nilitoka.
Credit ya 100 na niko na Fuliza ya 500.
Ah, daktari, haina shida ndakufanyia yenye umenifanyia, haina shida ndakufanyia hiyo, ndakulipia.
Okoa.
Lakini hiyo 500 ndakulipia. Sasa unajua inafaa nitoe pia shukrani, haina shida hiyo, haina shida hiyo, niachie.
Wewe utapotea.
Siwezi, sasa ndapotea nikienda wapi? Nilienda tu Saudi na nimerudi sasa hii hapana.
Ndio maana nilikuwa nimehepa hata
Na uko Kenya.
Sasa niko Kenya, sidhani kama hata nitarudi juu mzee ameniambia kuna kazi anataka kunifungulia, ameniambia hakuna haja.
ni ile yani ni ile sinanga mambo mengi dada yangu, siku ni kama dada yangu. Nilikusaidia lakini ukahepa.
Hapana, sikuhepa daktari.
So sasa credit tunakusaidia mtu anatuma credit ya 100 ndugu yangu jo.
Kuna juzi, kuna
Credit ya so najua hali ni ngumu. Hiyo naye sitaki nikatae. Wewe
Lakini usijali, tuko pamoja.
tuko pamoja.
Tuko pamoja. Shosho alifurahi. Akaniambia mchukuu wangu, ukikaa tu leo, nikamwelezea mi bwana tangu nikuja hajai kanyaga kwa nyumba. Akaniambia hautaenda kukaa dakika ngapi kama hajafika. Kidogo tu. Na sweetie anapiga simu, ananiuliza uko wapi?
Nikasema kumbe huyo daktari. Na si unakumbuka hiyo siku nikikupigianga simu nikikutumia ile hata haukuona sijui.
Hata aliona majina tu.
Hata sijui but sasa si unakumbuka.
Mwambie majina ya M-Pesa.
Huyu alikuwa ameingia. Majina ya M-Pesa si uliona Hilda?
Ulituma ngapi?
Sasa hiyo pia kila sasa lakini ilikuwa kitu mzuri ile ya shukrani.
Usiseme hapa basi. Ni sawa, nimeelewa. Nimeelewa. Nimeelewa.
Ilikuwa kitu mzuri kwa kazi ulinifanyia.
Nimeelewa.
Mpaka huyu alinipigia simu mwenyewe hata sikumpigia, imagine.
Haya. Wewe sema chenye unataka nikusaidie.
Kwa saa hii.
Saa hii, kwa saa hii tu niko na mambo mengi nashughulikia.
Saa hii tu wewe endelea kunini mambo yangu, mzee asiende tena.
Hiyo nilifunga hawezi enda.
Nikae na mzee.
Hawezi enda. Sema kitu ingine.
Nifungue kazi.
Kazi basi. Unataka kufungua biashara?
Nifungue kazi tukae tu pamoja tu.
Fungua biashara alafu uniambie.
Sawa.
Na kuna pesa unaenda kupata ya biashara. Hiyo nayo usitai mzee. Kuna pesa unaenda kupata. Hata hutaamini.
Asante. Asante.
Hutaamini.
Na naamini juu wakati uliniambia atarudi na amerudi, sasa hiyo haitashindikana na asante.
Hii wiki itaisha. Kuna pesa ya biashara unaenda kupata. Hiyo imeshaonekana.
Asante.
Uanze biashara, nitakuja nikutengenezee.
Sawa, asante, asante.
Fungua kabla hujaanza kuuza uniite.
Sawa, asante.
Wewe baki salama.
Aki daktari, aki sitawahi kusahau yenye umenifanyia, asante sana.
Baki, barikiwe sana, ubarikiwe.
Aya, na wewe pia utembee vizuri.
Ufanye kazi mzuri.
Sawa, asante. Haya.
Make sure asante sana.
Sawa. Aki asanteni. Sawa.
Sasa umeenda.
Si tumeenda, tuko sawa.
Sawa, make sure umeweza kusubscribe. Bye bye.